Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako majira haya, ikiwa ni usiku tena mpya ambao Bwana umefanya. Inawezekana yuko mtu ambaye anateseka na magonjwa majira haya, basi weka mkono wako eneo hilo ambalo nakutesa, nami ninafuta hayo magonjwa ambayo nakutesa usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo presha ya kupanda na kushuka ifutike upesi kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za presha ninazifuta kwa damu ya Yesu Kristo rihai. Roho za presha zifutike kwa damu ya Yesu Kristo rihai. Damu yako uliambiwa ni chafu, damu yako umeambiwa ni sio salama. Leo naibadilisha hiyo damu yako, naweka damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipenye juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu inaisafisha damu yako. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo rihai. Bwana Yesu anakutendea muujiza usiku wa leo katika damu ya Yesu Kristo. Anza kupokea muujiza wako, anza kupokea muujiza wako, anza kupokea muujiza wako mahali popote panapokutesa. Haijalishi ni miguu, haijalishi ni tumbo, haijalishi ni kichwa, mahali popote anza kupokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta ya magonjwa, yafutike, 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 yafutike kwa damu ya Yesu Kristo hai. Ninafuta magonjwa yote, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo hai. Wewe ambao unateseka kwenye biashara yako, huone wateja, pepo chuma rete aliyekuja, tunamsambaratisha, tunamchoma moto, tunampiga teke, tunasambaratisha kwa moto wa Yesu, asirudi tena kwenye hiyo biashara kwa jina la Yesu Kristo. Nami naita wateja kutoka pande zote nne, kasi, kusi, mashariki na magharibi, kwa damu ya Yesu. Pokea faida, pokea, pokea urejesho, pokea kwa jina la Yesu, pokea urejesho, pokea wateja kwa jina la Yesu, wakamiminike kama mvua, kama mvua, kama mvua, kama mvua katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikurinde. Na wewe unateseka na magonjwa, wewe unateseka na magonjwa, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Haijalishi unapitia changamoto ipi, haijalishi unapitia changamoto ya ndoto mbaya, ndoto mbaya nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Majini mahaba, majini mahaba yaanze kuondoka, yaanze kufutika, yasiwepo kwa damu ya Yesu.
Mwenzenu
Na yafuta kwa damu ya Yesu hayo majini mahaba yaondoke. Jini dume, jini dume, jini jike, ondoka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu akatende muujiza juu yako. Wewe ni binti unahitaji mume, na mimi nakutamkia kwa damu ya Yesu Kristo, pokea kuanzia sasa, pokea kuolewa kwako ndani ya mwaka huu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Pokea kuolewa, pokea kuolewa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu akakutendee muujiza mwaka huu. Na wewe unahitaji kuoa, wewe ni kijana, pokea mke mwema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Roho za giza, uchumi umeyumba, leo narejesha uchumi ulioyumba kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Pokea kufanikiwa kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Yoyote anayepitia changamoto leo ni mwisho, nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Sema napokea kwa mamlaka jina la Yesu. Sema napokea kwa mamlaka jina la Yesu. Sema napokea kwa mamlaka jina la Yesu. Wewe uliokuwa katika hiyo ndoa, ndoa yako naiweka baraka, naiwekea amani, amani karejee juu ya ndoa yako. Pokea amani, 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 amani juu ya ndoa hiyo. Pokea amani juu ya ndoa hiyo. Pokea amani juu ya ndoa hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kibaya kisambaratike katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Watoto wako, watoto wako na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea muujiza wa watoto wengi. Wewe uliyekuwa huna watoto, pokea watoto kwa jina la Yesu aliye hai. Wanafunzi wote na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila changamoto zisiwepo juu ya familia yako katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu akatende muujiza.
umenishindia. Mungu umenifanya kuwa mshindi.
My name is John Salim, jina langu ni John Salim. Tuzidi kuimarika usiku wa leo. Basi ulikuwa pamoja nami ndani ya maombi usiku wa leo. Mungu akubariki sana pale ulipo.